Hicho ni muhimu.
Lakini Bi Khadija, mama mkwe kumlazi kukuta Bi Khadija.
Utajijua mwenyewe.
Lakini mama mkwe, wewe huoni nguvu ama power ya Zuchu kutoka kuwa na mahusiano na bosi wake Diamond? Na Diamond tunajua kabisa alikuwa na vigogo vigogo kabisa wazito wa dada wa mjini ambao wameshiba wameshibika, kina Zari, kina Tanasha, kuna nani mwingine, Wema Sepetu. Zuchu wa juzi ameweza vipi ku maintain kuwa na Diamond?
Sasa ungemuuliza mwenyewe, mimi sijui kama Zuchu yuko na Diamond, lakini ngoja nikwambie
Ah, wewe ni sasa si mtoto wako wa pekee mama.
Ah, kwanza mjibie kwanza kwamba kuwa na
kwanza, ngoja nikujibu juu. Ngoja nikujibu. Kwanza wacha nikujibu kwa ufasaha.
Juma, amka, amka, ngoja mama, kama hujamjibu kalia kiti Juma, mama akupe mambo. Wewe si umeuliza maswali unataka kujibiwa.
Mimi sijui kama Zuhura yuko na Diamond. Kwanza nakwapa hiyo rasmi.
Ehe, hebu nyanyuka Juma, kaa.
Lakini mwanamke ni mwanamke.
Eh.
Mwanamke aliyefundishika na mwanamme mwenye kutaka mke hutafuta mwanamke wanaolingana tabia.
Mm.
Ndio.
Siwezi kujua kama huyu na huyu na huyu tabia zake.
Eh.
Siri ya mtungi anajua kata babangu.
Leo Juma utapewa mpaka ujute.
Au wewe hujui? Au ukamwona huyo Zuhura ukamwona mdogo, ukamwona mdogo wa mwili, pengine mkubwa wa mambo.
Eh.
Juma, rudi, rudi, rudi Juma, Juma rudi. Ndio maana unaambiwa usimfananishe Zuhura na kitu chochote, rudi hapo wewe. Bi Khadija mpe, pachike.
Mama ya.
Mdogo wa mwili pengine mkubwa wa mambo.
Ehe.
Yes, of course, no doubt.
Pengine nyama ya ulimi yake nzuri, anazungumza vizuri.
Eh.
Ndio.
Pengine anaishi na mtu kwa ihsani,
Mm.
Ndio.
anaishi na mtu kwa wema, anajua mahaba, anajua mama, na ndo wanaume wanayotaka hayo,
Ehe.
Ndio, ndio.
au sio?
Mhm.
Na hao ndo waona wema kurumbebe na manini na manini, kila mtu na jinsi alivyo, na pengine na hao wanayo, lakini na pengine nani riski haipo.
Mm. Mm.
Lakini sio kwamba nakwambia kama Zuhura bwanake Diamond, mimi sijui, ila nakwambia
Ah, mama sasa watu wazima. Tuendelee.
Hivyo hivyo
hivyo,
Hivyo hivyo.
tuendelee umo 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 umo.
usimdharau mwanangu kamwona mdogo mdogo.
Eh.
Yule mtoto wa Kizanzibari kalelewa kwenye maadili ya mahaba na mapenzi na huba, na mamake kwa akimuona jinsi anavyoishi na waume zake.
Eh.
Usinione hivi nikaachwa talaka 4. Sikuachwa, nimeacha mimi. Niwaambia mwanamume ni wewe mwanamume husharifiki kaa ngozi ya uso. Hebu
Maanake harusi imekuja.
ngozi sio ngozi ya uso, ngozi ya futi. Maana ngozi ya futi hata utie cream vipi lakini itakuja nyeusi. Hebu nenda.
Mhm.
Lakini sio kama sikuishi nao kwa
Ukishamaliza majibu inabidi
Mm.
vizuri, nimeishi na waume zangu kwa vizuri. Na bahati mbaya wameondoka wao, wanajijutia, wanataka kurudi, mimi sina muda tena.
Mm. Mm.
Mama ngoja hapo hapo tumegusa patamu.
Kwa sababu ya jinsi unavyoishi nao kwa mapenzi, unaishi nao kwa raha, unaishi na mwenzio kwa ihsani, unaishi na mwenzio shida yake, raha yake, raha yake, raha yako, shida yake, shida yako.
Eh. Mm. Mm. Ndio. Shida yako. Mm.
Kuwa na mapenzi sio kujiproud kwenye mainsta na kujipiga mapicha na nini, sio mapenzi.
Mm.
Mapenzi anayajua, siri ya mapenzi anayajua mwenye
Kujionyesha mko wawili together.
Diamond na Zuchu.
kufanywa mapenzi na mwenye kufanya mapenzi.
Mm. Ndio, ndio.
Takuja.
Okay. Na mara ya kwanza kabisa kuona umeposti mama kumweza kumtakia kila laheri mwanao Zuchu katika hicho kipengele anachoenda na nini na nini, mambo mengi umeweza kuzungumza. Hebu tuambie ile ulikuwa ukimaanisha nini hiki tunachokisikia?
Mtaona hiyo tarehe 14. Mtaliona Goma hiyo tarehe 14.
Tutaliona Goma tarehe 14.
Mnataka nikumalizieni yote, mtakuja. Njioni mkione kitu pale.
Mm.
Mahaba ndindindi.
Mambo yanavyojipa.
Mm.
Bana, siku hiyo bwana, tuwakumbushe tu wa Tanzania, siku
Mm.
Waje tarehe 14 waone mambo.
nzito, siku kubwa, tarehe 14 ni usiku wa pekee wa mahaba ndindindi.
Mm.
Njoo na umpendaye
Hapo ukaone pale kama
Simalizie mambo.
Ukaone
ukaone na kuwaje.
kuna kitu gani kitatokea.
kitatokea.
Mashallah.
Mama mkwe itakuwaje?
Mama mkwe, juzi tumeona wewe ndio ulikuwa wa kwanza kumtakia heri mtoto wako Zuchu kwamba huko unapoenda, kila la heri, nimekukuza katika maadili, wasikilize sijui wazee wa upande mwingine na vitu kama hivyo hapo. Hii kwako, mahusiano ya Diamond na Zuchu kama mzazi umeyapokeaje?
Kwani Diamond na Zuchu wana mahusiano?
Anatuliza sie tena.
Ah, nakuulizeni nyie, si ndio mloniambia?
Mama.
Sasa si mama mkwe.
Ajaja kwangu mmekutoa mahari, lakini mtio tarehe 14 mtajua kitu gani kitatokezea, mtajua wenyewe.
Lakini ikitokea mpaka itwa mkwe yuko nje.
Mpaka unaitwa mkwe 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 kwa nini?
Na mama
Ah, okay. Mkwe naitwa kwa sababu ya mwanangu mtoto wa kike.
na Zuhura alituthibitishia hapa. Zuhura alisemaje? Anko Shamte alikuja Zanzibar pamoja na Ricardo Momo alithibitisha.
Sasa kwani Anko Shamte akija kwangu mia, kama akija Zanzibar, kwani lazima anakuja kuposa tu? Kwani Anko Shamte si binadamu na mimi si binadamu? Na sote tunajuana. Pengine kuna mambo mengine je, mtayajua siku hiyo tarehe 14.
Tarehe 14 imebaki kuwa siri.
Sasa mama, hebu tuweke wazi. Diamond na Zuchu kweli wana mahusiano na walishafika kwa kujitambulisha?
Mimi sijui hawajaja kujitambulisha kwa mtu kwa sisi tu wazee tuliolelewa kwenye mila zetu za Kizanzibari.
Ndio.
Ni kuja kutoa mahari akaoa.
Lakini wewe tetesi umezisikia na labda ushaenda kwa Zuchu ukaona mkoko pale bwana
Unazisikia.
Mimi siendi kwa Zuchu kila wakati, mimi nakuwa nyumbani kwangu sana.
Tai.
Lakini unamuona akiongea na simu, maki muda wote simu busy. Diamond anapiga simu.
Sasa wewe nikamshughulikia mwanangu anapoongea na simu ya nini? Hainihusu.
Eh?
Mimi sishughuliki na simu za mwanangu wala nini.
Hutaki kumfuatilia mwanao.
Mwanangu kishakuwa mtu mzima, ana akili yake, anajua. Mpaka akafika kusoma India nikamwachia, najua huyu mtoto akili yake ikoje na najua msimamo wake ukoje na najua jinsi alivyo mwenyewe. Kwa hiyo yeye yule ni mtu mzima, maamuzi yake. Sasa kama mambo mengine anajua yeye.
Lakini
Mimi ananijua kama mama yangu, mimi anamjua mamake yuko mtu wa aina gani, jinsi nilivyoishi nao na nilivyowalea. Kwa hiyo na hakika kama huyo Diamond si nani, kama yupo atapokuja kuletea mahari, mimi ndo nitatoa sahihi kama fulani, lakini hii bwaga nchakase yeye tu ya kukutana kutana kutana, mimi sitilii nani nguvu, kwa sababu mimi ni Muislamu. Zinaa haipigwi upatu, my dear. Kwa hiyo kama ipo kama haipo mimi sijui, lakini hiyo tarehe 14 ndio tutajua kitakachokuwepo.
Lakini kwa mfano
Lakini kama imetokea hivyo
wenyewe
Ikitokea nini?
wenyewe wana mahaba ndindindi yamejaa.
wana mahaba ndindindi.
Kwani hata wewe Juma kutaka kumua Zura hivi mzee mwanamume mwanamke wewe mgonjwa ni jambo ni sasa wewe Juma ukija kumposa kama
Kwa hiyo utakubali.
Tutajuta leo.
mnapendana sikuozeshe na wewe mwanamume yule mwanamke akijadili mwanamke mwenzie haiwezekani.
Sawa.
Wewe Juma mwanamume au haya Idrisa akitaka akija kimoa nisimwozeshe au mwanangu pale akasema nakuja muoa Zuhura nisimwozeshe. Ah, wewe ujambo kweli.
Leo amenishika leo.
Hatari leo itakukuta kitu juu.
Amenikuta.
Leo kwa moto.
Kwa hiyo hata mama ukiona kwamba ni kweli amekuja Mondi sasa anataka kuoa, kwa hiyo bie tu.
Si Mondi tu yoyote, hata msukuma rikwama, manake mtu tu mwanamme ambaye wamependana, yoyote watapendana. Mimi niko na furaha ya mwanangu, nataka mwanangu awe na furaha. Sisi tunajali furaha ya mtoto wangu, najali furaha ya mwanangu, najali awe nacho asiwe nacho, najali mapenzi ya mwanangu.
Mwanaume awe nacho asiwe nacho.
Sisi kwetu maskini, lakini roho zetu tajiri, wala hatuna shida.
Ndio. Ndio.
Tunakula, tunashiba, tunavaa tunachokitaka. Hatuna uwezo wa mahela, lakini roho zetu tajiri. Mwenyezi Mungu anakunyoshea vitu hivi, roho yako ikiwa tajiri.
Ndio.
Hawajakaa na njaa wale. Mimi sina uwezo, lakini mwanangu amesoma mpaka India na watoto wangu mpaka leo, mpaka wajukuu wanasoma private school. Mwanangu mjukuu wangu mwingine anamaliza diploma kesho kutwa.